Pastor Silas Sawe. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini. Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
Karibu tena mpendwa mtazamaji, unatazama runinga ya Hope Channel Kenya, ni kituo kinachokuletea nuru katika jamii, na kama ilivyo kawaida yetu siku na wakati kama leo tunakuletea kipindi murwa kinaitwa Chimba Chimbua, kinaitwa kwako nami mtayarishi na mtangazaji wako naitwa Mchungaji Silas Maisaro. Aliye mkono wangu wa kuume karibu hapa ni
Ni mwalimu mwinjilisti Fred Onyango.
na hapa kando
Mchungaji Hezron Fondo.
ambatana pamoja nasi baada ya ombi tu hivi tunakuletea kipindi ambacho kitakuwa kinashughulikia mada nyeti. Usiende mbali, tunaanza kwa dua kisha tuingie mara moja. Mwalimu Onyango.
Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako ajabu, umekuwa nasi tangu wakati huu mpaka wakati wa sasa. Tunashukuru kwa kipindi hiki. Tunapoanza kukipeperusha hewani, naomba msikilizaji uweze kumbariki, mpe masikio ya kuweza kusikia neno lako mwanzo hadi mwisho. Kwa jina lako tunaomba tukiamini. Amen.
Amen, amen. Mpendwa mtazamaji, bila shaka unakumbuka tu kidogo muhula uliopita. Hii ni awamu ya tano na hiki ni kipindi cha sehemu ya tatu. Katika awamu hii ya tano tunazungumzia juu ya uovu. Kama unakumbuka vizuri, awamu iliyopita tulikuwa tunazungumzia mada nyeti tu na mafundisho yaliyokuwa pale kwa motomoto. Sasa hivi tunaangalia juu ya uovu. Tukianza moja kwa moja, Mwalimu Onyango, sijui unaweza kueleza uovu kivipi?
Naam.
Kama tungeipa rangi uovu, tungepatia rangi gani?
Uovu tungeipa rangi, tungeita labda uasi.
Okay, wasi.
Labda nisome fungu.
Naam.
Kuna kitabu cha barua za Yohana sura ya 3, yani barua ya Yohana wa kwanza ama First John kwa lugha ya kigeni kule ya kuomba.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Chapter 3 verse 4, 3 mstari wa 4 inasema hivi: kila atendaye dhambi yafanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Ndio. Naam. Mhm.
Kwa uovu ni uasi au kwenda kinyume na maagizo ya mpangilio ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Tunaita ni maana ni uovu.
Mhm. Uovu.
Naam.
Kwa hivyo uovu ni dhambi inayokuja baada ya kuasi
Maneno ya Mwenyezi Mungu ndio imeitwa uovu.
maneno ya Mwenyezi Mungu.
Maana inaonekana si wema. Maana kama si chema basi kina uovu ndani yake.
Mhm. Aha. Ni kinyume cha wema.
Akimfurahishi Mungu. Kinyume cha wema.
Mhm.
Naam.
Mwalimu Fondo.
Labda sijui mfano huu kama utakuwa unalingana, lakini wengi kati ya wale wanaoendesha magari huwa yako na manual.
Mhm. Aha.
Yule mwenye kulitengeneza aliweka utaratibu, na kweli ukiufuata huo hautakosa ajali, utakuwa salama.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliyetuumba alitupa mwelekeo ambao ukikosea na ukikosa kufuata utaratibu huo, wewe unaitwa muovu, unaitwa muovu.
Mhm. Ndio. Okay. Unaitwa muovu.
Naam,
Na ukiwa muovu basi umekuwa mtenda dhambi.
naam.
Au unaweza kuwa pia muovu pia amepanishwa na muasi, kwa sababu inaweza kuwa labda ni taratibu ambao umewekwa labda hata na nchi fulani.
Mhm.
Kwa ukienda kinyume cha yale maagizo umekuwa ni muasi.
Mhm.
Umeitwa muovu maana umevunja maagizo yaliyowekwa.
Yaliyowekwa.
Na bila shaka haupo salama kipindi hicho, ukivunja maagizo
Haupo salama.
Mhm.
haupo salama.
Kwa kifupi kuna madhara ambayo yanaambatana na uovu na uasi.
Naam, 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 naam.
Haya basi, haya ndiyo mambo ambayo tunaenda kuyachanganua mpendwa mtazamaji, usiende mbali kwa sababu hivi ndivyo tumeanza. Uovu ni uasi, unakuja baada ya maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu, kumkosea Mwenyezi Mungu kwa kutofanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, na hivyo basi tukawa tunaingia katika hasara ya maangamizi au maafa ya namna fulani. Sasa hebu tuangazie labda pengine chanzo halisi kabisa, tujaribu kuangalia ndani ya Qur'an, tujaribu kuangalia ndani ya Biblia. Chanzo kabisa cha mambo ya uovu kilikuja kuja vipi? Mwalimu Fondo, Mwalimu Onyango, nani yuko tayari hapa?
Tunapoangalia Biblia katika hali yake jinsi ilivyo inavyoweka, Biblia inatupa picha kamili kwamba chanzo cha dhambi ilianzia katika bustani la Edeni.
Naam. Mhm. Mhm.
Baada ya kuwa mwanadamu aliumbwa wa kwanza na Mwenyezi Mungu, Walikwenda kinyume na maagizo waliopewa pale kwenye bustani kwamba msile tunda, lakini wakala tunda kinyume na maagizo waliopewa.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Baada ya kula ndo sasa dhambi inaingia. Maana pasipo dhambi, maana pasipo sheria kuna dhambi.
Mhm.
Sheria ile usile tunda.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana ukivunja ndo sasa uovu unahesabiwa.
Okay.
Kwa hiyo ndio chanzo cha baba zetu kula tunda kaleta uovu, sasa leo wamehesabiwa uovu.
Mhm. Okay. Na mambo haya pia yanapatikana katika Qur'ani.
Naam. Naam.
Yaani jinsi ambavyo mambo haya yalivyotokezea ndani ya Qur'ani. Mwalimu Fondo, ipo aya ambayo pengine inaunga mkono aliyoyazungumza katika kitabu cha Mwanzo. Kwanza ingesoma vizuri ndani ya Mwanzo sura ya ngapi?
Naam.
Sura ya kwanza ama sura ya pili ile? Au ni sura ya tatu?
Wacha tusome ni sura ya pili na sura ya tatu.
Naam.
Nitasoma tu aya chache ziko hapa.
Mhm.
Inasema katika mstari wa 15, Mwanzo 2:15, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Mhm. Naam. Mhm. Ndio.
Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema hivi, matunda kila mti ya bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usiyale, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Wow, wow, wow. Mhm. Ilikuwa ni sheria kali na adhabu ishatolewa tayari hapo hapo.
Ilikuwa ni sheria kali hapo hapo.
Mwalimu Fondo, Qur'ani.
Mimi labda nitawarudisha nyuma kidogo.
Naam.
Nitawarudisha nyuma kabla ya hata amri kutolewa.
Mhm.
Tunaona kwamba kwa mujibu wa Biblia Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu na vyote vilivyomo.
Naam. Mhm. Ndio.
Ukisoma Mwanzo 1:1, ukisoma kitabu cha Zaburi 24 aya ya kwanza, tunaona kwamba vitu vyote vijazavyo dunia ni vya Bwana.
Mhm. Mhm. Ndio.
Sisi wanadamu nasi ni wa Bwana. Hata ukisoma Qur'ani sura ya 57 aya ya 4 ni kwamba pia Mungu aliumba vitu vyote vilivyomo.
Mhm. Aya 4. Mm. Hebu hiyo ya Qur'ani tuisome, maanake tayari labda pengine hii ameipitia kidogo, lakini hiyo ya Qur'ani 57:4.
57:4.
Mhm.
Qur'ani 57:4, 57:4 inasema hivi: yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi katika nyakati sita, kisha akakaa katika enzi yake.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Arshi yake. Ehe.
Anayajua yanayoingia katika ardhi na anayotoka humo na anayoteremka kutoka mbinguni na anayopanda humo, na yu pamoja nanyi popote mlipo, na Mwenyezi Mungu anaona mnayoyatenda yote.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Yeye ndiye aliyeumba.
Naam, kwa hiyo tunaona kwa Qur'ani, kwa Biblia Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote hivi.
Mhm. Mhm.
Na pia kwa Qur'ani tunaona chimbuko la vitu vyote ni Mungu.
Mhm.
Na vile vile ukiona katika maandiko ya Biblia pia katika kitabu cha Mwanzo 2:7, labda anaweza akasoma Mwalimu Onyango 2:7.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
2:7. Mhm. Mhm. Ndio.
Sasa tunaona pamoja na kuumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, pia mwanadamu akatamatisha katika uumbaji wake.
Mhm. Mm. Uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Mungu akatamatisha kwa kumuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake.
Mhm. Mhm. Hiyo iko pia kwenye Qur'ani.
Hata kwenye Qur'ani katika sura ya 23 aya ya 12 inasema hivi: na kwa yakini tulimuumba mwanadamu kwa udongo ulio safi.
Mhm.
Kwa hiyo kitu kinachonifurahisha ni kabisa, maana ulikuwa umeuliza kwamba chanzo cha huu uovu, nimegundua kwamba Mungu ndiye aliyeumba kwa vitabu vyote, na mwanadamu alitamatishwa katika uumbaji wa Mungu katika vitabu vyote.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini jambo la kunifurahisha kabisa ni Mwanzo 1:31.
Mhm.
Hebu nisomee mwalimu.
Mm.
Inasema hivi, Mwanzo 1:31 inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Naam.
Mm.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Sasa Mungu akatamatisha kila kitu katika bustani Edeni na uumbaji wake, akaona kila kitu ni chema.
Mhm.
Sasa
Sasa unajua unaposema, na ni kweli, maana ndivyo maandiko yanavyosema mwalimu, ni kwamba ni kweli neno la Mungu linasema haki. Baada ya kuumba mbingu na ardhi na kila kilichokuwamo, akimalizia mwanadamu, akamalizia na kila kitu, na kisha akatamka mwenyewe kila kitu kilikuwa chema sana. Sasa labda nikiingia katika kiatu cha mtazamaji sasa hivi, anajiuliza, mnaposema ilikuwa kila kitu ni chema sana, sasa kiliendaje endaje, kuliendaje endaje mpaka sasa hivi there is too much suffering.
Kabisa.
Sasa hivi kuna maumivu mengi sana ambayo mwanadamu anayaendea mpaka labda pengine kifo pia kinaingia. Hapo ndio tunajaribu kuangazia ili sasa tuweze kuona tutayaepukaje yale ambayo yanaendelea sasa hivi. Ili kuwaje kuwaje.
Na swali zuri, na unajua kuna watu ambao katika ile swala wanamlaumu Mungu sasa kwamba huwezi kuumba mwanadamu alafu baadaye muumbie mtu wa kumsumbua na usimtoe kwenye bustani, baada ya kuanguka tena umlaumu.
Mhm. Kweli. Mhm. Mhm. Mm.
Lakini tunaona kinyume cha hayo, tunaona Mungu alimuumba mwanadamu awe na uamuzi wa kujichagulia, yani out of free will.
Okay.
Awe na uamuzi wa kujichagulia yeye mwenyewe. Mungu wetu si dikteta.
Mhm. Okay.
Ndio tunaona katika hii Mwanzo sura 3 kuna jamaa alijitokeza kama nyoka ambaye tunajua ndiye Ibilisi.
Mhm.
Biblia inasema katika sura 3 mstari wake ni wa 4, inasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa lengo la nyoka ambaye ni Ibilisi, lengo lake lilikuwa ni kuwatelezesha hawa watu, kuwatoa kwenye barabara ya Mungu ili waende kuasi, na hiyo ndio chanzo cha maovu yote kuingia.
Mm.
Maana waliacha kusikia sauti ya usile, wakafuata sauti ya kula.
Mhm. Kwa hivyo hapo kulikuwa na amri,
Naam.
Mwalimu Fondo.
Vile inavyojitokeza ni kwamba kumbe hata licha ya kuwa kila kitu kilikuwa kizuri, lakini Mungu akawatengenezea ile manual.
Mhm. Ndio.
Unaona, akawatengenezea sasa mwongozo vile watakavyoishi katika wema wote.
Ehe. Okay.
Na ndipo Mwalimu Onyango akawa ametutolea kitabu cha Mwanzo 2:16-17 kwamba kila kitu mnaweza mkasherehekea, lakini hii matunda haya ya mti huu, ujuzi wa mema na mabaya, msile.
Mm. Mhm. Mm. Msile.
Ni amri, ni agizo walilolipewa, ndio manual, mwongozo.
Mhm. Ndio manual, mwongozo.
Hata kwenye Qur'ani pia ukisoma Qur'ani sura ya 2 aya 35, amri hiyo hiyo pia ilitolewa.
Mhm. Mhm.
Naomba tuisome.
Aya
Iko hapo.
Ni sura ya ngapi?
ya 2 35.
Fi sana.
Suratul Bakara.
Naam.
Mhm.
Sura ya 2 aya 35, manual hii pia inajitokeza pia.
Mhm.
Na tulisema baada ya hapo kumwambia Nabii Adam, ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hii peponi, na kuleni humo maridhawa popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu tu, msije mkuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao kwa kuhalifu amri za Mwenyezi Mungu.
Mhm. Naam. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo huu ndio manual Mungu aliyowapa ili muendelee katika ule wema wote, fuateni mwongozo huu.
Mhm. Ni kweli.
Lakini Mwalimu Onyango akatuambia kuna mtu alijitokeza pale akaleta shida.
Unajua mwalimu mchungaji Fondo, tunakuja kwa huyo mtu. Kabla huyo mtu haja, akili yangu inapiga flashback, akili yangu inapiga mbinu, inafanya mbinu ya rejeshi kunipeleka mpaka bustani ya Edeni. Ninamuona Adamu, namuona Hawa, naona kila kitu pale katika akili zangu na mawazo yangu. Najaribu kuangalia kama huyu mtu hangekuja, maana sasa hivi najiona tuko kule, lakini kama huyu mtu hangekuja, labda ulimwengu huu ungekaaje? Hayo ni mawazo tu yananijia kwamba tumeumbwa, hakuna aliyekufa hata mmoja. Tangu dunia ianze, tuko na usalama tu, tuko na amani tu. Mababu zetu wana watoto walikuwa na watoto, wakawa na wajukuu, wakawa na vilembe, vilembwekeza, vining'ina, wote mpaka wa leo bado angelikuwako. Najaribu kuimagine raha iliyo ambayo ingekuwako wakati ule, lakini huyu mtu naye nani aliyekuja kuharibu haya?
Huyu mtu bila shaka ni shetani.
Naam.
Shetani katika kitabu cha kile cha Mwanzo Mwalimu Onyango ametusomea, akaja akasema Mungu alitoa amri akasema, hakika mtakufa mtakapokula matunda ya mti huu, mtakufa hakika.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Hayo ni maneno ya mwenye kumuumba huyu mwanadamu.
Mhm.
Lakini huyu bwana akaja, na alipokuja akageuza ile kauli, badala mtakufa hakika akasema hamtakufa, akaanzia huku mwisho, hamtakufa hakika.
Hakika.
Kwa hiyo kuna hakika ya Mungu na kuna hakika ya huyu mtu aliyejiingiza pale,
Mhm.
Ibilisi.
Ibilisi.
Ndio.
Na alijiingiza kwa kumwambia haya matunda ya mti ni mazuri, na nadhani hata ninavuta hiyo picha wakati anamwambia Hawa maneno haya, ninavuta kwamba kuna uwezekano yeye mwenyewe alianza kuchuna na kula.
Mm. Mhm. Mhm.
Na kwa kuwa Hawa aliona wafaa kwa macho, wafaa kwa chakula, akatamani.
Mm. Mhm.
Alipoambiwa onja, akaonja.
Mhm.
Na hii inanipa picha kwamba Hawa ambaye alikuwa mke wa Adam alikuwa ameumbwa na nafikiri alipenda kula sana bila shaka, kwa sababu
Na alikuwa labda na upendo wa kusikiza mpaka viumbe.
unaona, kwa sababu
Wajua katika mantiki haya unakuta ya kwamba ni kwamba Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe wake, ni kwamba halikuwa ni jambo la kushangaza mwanadamu kuongea na wale wanyama au kusikizana, au kwa kiwazi kabisa ni ya kwamba Ibilisi alikuwa amemwingia nyoka.
Ibilisi alipoteremshwa, tunavyoona hapo kiwazi, kinachotokeza hapo ni kwamba Ibilisi alipoteremshwa kutoka mbinguni, japo alikuwa ameondolewa hali fulani yake, lakini hakuwa ameondolewa uwezo mwingi tu, bado alikuwa anabaki navyo kwamba anaweza muingia kiumbe. Unaona? Kwa hivyo akamuingia kiumbe nyoka na akayaongea Ibilisi kupitia kwa kile kiumbe.
Lakini kinacho ni labda mtanisaidia hapa ni kwamba alikuwa na uwezo wa kutumia njia nyingine kuweza kumshika Hawa. Lakini kwa nini alilenga chakula? Si inawezekana kwamba Hawa alikuwa mambo ya ulaji amependa sana, kwa sababu hiyo hiyo ya kula, kile upendacho nadhani ndo shetani hupenda sana kukitumia.
Naam. Na ni kweli unavyozungumza, kwa sababu maandiko yanasema tunajaribiwa kulingana na tamaa zetu wenyewe.
Yes.
Sasa unaona mahali alipo kwanza alikuwa amemwacha Adamu kule, kumaanisha kutoka kule mpaka mahali alipofika alikuwa ametolewa kule na kitu kinachoitwa tamaa.
Naam. Yes.
Sasa katika mantiki hayo tunaweza unga mkono, japo uhakiki wenyewe labda pengine tufanye
Labda mwanamke aliona lile tunda linapendeza sana.
Ndio hivyo maandiko yanavyosema.
Sasa kwenye bustani akitembea tembea akawa analiangalia sana.
Ndio maandiko yanasema hivyo.
Hili tunda linakuwaje?
Ehe, linatamanika na mbona hatulili?
Sasa ndio yule mjomba akamwambia, hii ukila hamtakufa.
Atulili.
Ndio maana Mungu anawachezeni karata hapa.
Ehe. Haya, so kwa kifupi sasa, kwa sababu muda wetu pia unaenda na lazima tumalizie hili janga la uovu linaondoka kivipi huko mbele mbele.
Tafuneni. Naam. Naam.
Lakini kwa kifupi tumeshaona ya kwamba Hawa akaanguka na matokeo ambayo ya kuanguka labda pengine tuyaangazie mawili matatu, kisha tuingie, maana kama ambayo tumebakisha kama dakika 10 hivi ili tuweze kumaliza awamu hii.
Naam.
Kwa hivyo sasa ndio yule ibilisi akaja akawatelezesha. Hata 7:20 nafikiri katika Qur'ani kuna kitu inasema.
Wacha nisome, inasema hivi Qurani 7:20, basi shetani naye yule ibilisi aliwatia wasiwasi ili kuwadhihirishia aibu zao walizofichwa, na akasema, Mola wenu hakukatazeni mti huu ila kwa sababu hii, msije kuwa malaika au kuwa miongoni mwa wakao milele wasife.
Ehe. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Aha.
Kwa hiyo ile kauli iliyotumika kwa Biblia ndiyo kauli pia imetumika kwenye Qurani kwamba aliwatia wasiwasi,
Mhm. Mhm. Kwa kifupi aliwadanganya, aliwahadaa.
aliwahadaa. Naam.
Mhm. Kwa hivyo hawa wanaanguka kwa sababu ya hadaa. Mpendwa mtazamaji, sasa hapo tuelewe ni kwamba nyoka anaongea na Hawa, lakini anayeongea ni ibilisi ndani ya nyoka. Sasa hivi leo hivi unakuta ya kwamba hata wewe unaweza kuwa unatembea, lakini kuna sauti mbili ndani yako. Nyoka anaweza tumia binadamu mwingine akakuhadaa, na tena huyo huyo unaweza sikia sauti yake ndani yako. Kwa hivyo jitahadhari sasa katika maisha tunayoishi, katika ulimwengu tulio, tunatembea tukiwa tunazisikiza sauti mbili. Moja inavuta upande huu na moja inavuta upande huu. Tuko katika hali ya vita baina ya wema na ubaya, lakini vita hivyo vinachezwa katika uwanja ambao ni moyo na akili ya mwanadamu.
Kabisa.
So tembea ukijua kwamba una sauti mbili, kuna vita vinaendelea ndani yako. Yule utakayemchagua kumsikia, ima atakuwa kwa wema ama atakuwa kwa ubaya. Hebu tusonge mbele sasa. Baada ya kwamba imefanyika hivyo, kuliendelea nini mwalimu?
Naam, baada ya kuwa kimefanyika hivyo, tunaona Mungu akileta laana juu ya wakosaji.
Mhm.
Adhabu. Biblia inasema katika mstari wa 3:14 ya Mwanzo, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kutoka katika wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Mm. Mhm.
Kwa utumbo utakwenda na mavumbini utakula.
Mhm.
Sawa eh?
Mm.
16 sasa anakuja kwa mwanamke.
Mm.
Akamwambia mwanamke, hakika nitauzidisha uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu, utazaa watoto yani kwa uchungu, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo.
Mm.
Ndio unaona leo mchungaji, hili dhambi limejitokeza.
Ndio.
Dirisha tosha kwamba kweli Mungu aliongea ni ukweli. Kila mwanamke anapojifungua hujifungua kwa uchungu sana, wakilia.
Mhm.
Hutapata mwanamke anajifungua akiwa na chat kwa WhatsApp au anasoma gazeti. Hakuna dunia nzima.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba hili jambo ni hakika Mungu alilizungumza, ndivyo inavyoendelea.
Na alafu mwanaume naye vile vile anakula kwa jasho.
Anakula kwa jasho.
Mwanaume leo anakula kwa jasho, na tamaa ya mwanamke ilikuwa itakuwa kwa mwanamume.
Ndio. Mhm.
Ndio maana mwanamke yeye anaweza kaa, lakini anajua atakula kwa sababu ameahidiwa kwamba huyu bwana ili alete chakula wewe ule, ni jasho lake, wewe utakula.
Mhm. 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 Sasa ni
Lakini huyu adhabu yake kule labor ward iko kule adhabu yake, lakini huku mwanaume ni jasho.
Mhm.
Kwa hiyo kazi ya mwanaume ni amlishi ashibe, yeye Kule maskani.
Ni jasho. So tunapoendelea kuchanganua kidogo madhara, labda pengine kabla awamu hii haijasitika tukaingia katika kipindi cha kupumzika kidogo, tunaangalia madhara kwa kina.
Naam. Naam.
Angalia, ninadhani ya kwamba maandiko yanaoleta uhakika ama ithibati ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa akionana na Adamu na Hawa kwa nyakati.
Naam.
Lakini sasa dhambi ilivyoingia baada ya mwanadamu kwamba sasa hivi hatumuoni Mwenyezi Mungu tena, na lazima tu iwe ni kwamba ni kwa sababu ya anguko la mwanadamu pale.
Naam.
Labda Isaya ana maneno fulani ya kuthibitisha hili kwamba mbona hatumuoni Mwenyezi Mungu tena siku hizi, kama moja ya madhara ya kutenda dhambi.
Na kabla ya Isaya ya dhambi. Kabla ya hapo mtu hata kuna moja hapa turudi wa Isaya katika Warumi 5:12.
Ndio.
Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hiyo mauti kawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ndio. Ndio.
Kwa madhara ya dhambi imeleta leo mauti. Sote hatuishi milele.
Imeleta mauti. Kweli.
Miili si ya utukufu, tunaishi maumivu, tunateseka, tuna uchungu na kadhalika. Imetuficha uso la Mungu.
Kabisa.
Ndio maana Isaya anapokuja sasa katika sehemu yake ya pili, sasa ndiyo Isaya anaongea vizuri. Naomba nisome ile andiko pia.
Isome, some saa.
Sura 59 mstari wake ni wa pili. Maana sasa baada ya kuasi hatuwezi kumuona Mungu tena.
Ndio.
Hatuna miili ya utukufu. Ni ile miili ambayo ni ya shida. Katika 59:2 inasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha nanyi, ama yamewafarikisha ninyi na Mungu, na Mungu wenu.
Ndio.
Na dhambi zenu zimeuficha uso wake. Wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa madhara ya dhambi ni mabaya sana.
Wow. Kweli kabisa.
Kwa kusikia sauti nyingine ya pili. Na Bwana mchungaji, unakumbuka katika awamu nyingine ya kipindi tulizungumzia kuhusu kutokea kwa walimu wengi wa uongo. Na unakumbuka kwamba hatari inayokuja ni watu kukataa kusikia sauti ya Mungu, kuwasikiliza mafundisho ya uongo ambayo yanafundishwa na manabii ambao ni dalili za siku za mwisho. Manabii wa uongo wamekuja na sauti yao kusema hamtakufa, mtakufa. Mungu amesema usile. Wao wanasema ni kipindi cha neema. Kama vile ilivyokuwa inajirudia kwa sasa. Asante sana.
Yeah, tunataka tuende kwa pumziko la kiasi, lakini kabla hatujafika hapo tayari tumeshaona ya kwamba mwanadamu alikuwa ameumbwa katika uzuri wote na kila kitu katika mandhari alikuwa amewekwa salama kabisa na alikuwa aishi milele, ndio ilikuwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mtihani aliyokuwa amepewa na mtihani huno ndio ambao alianguka, na baada ya kuanguka, kwanza hali ya kumuona Mwenyezi Mungu ikatoweka, kisha ile hali ya kwamba aishi milele ikawa kwamba imeondoka, kifo kikaingia, na yeye mwenyewe utukufu wa Mwenyezi Mungu ukamtoka, akaanza kujiona uchi. Labda iko aya ndani ya Qur'an tunapomalizia hapo, ile hali ya uchi ndani ya Qur'an kuna aya, nafikiri mimi si mzuri sana kuzishika hizi aya, lakini zinaonyesha kwamba kweli wakajiona wako uchi na Mwenyezi Mungu alikuwa amewaambia kwamba wasiusogelee, wakawa ni wenye kudhulumu.
Naam. Naam, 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 naam.
Lakini kama hatutaipata sasa hivi ni kwamba ule utukufu wa Mungu ulipoondoka wakajipata wako uchi, na halafu mwisho wake hata wakatolewa kabisa katika ile bustani.
Naam.
Ni 7:22.
Naam.
Inasema basi akawateka wote wawili kwa hadaa yake, na walipouonja mti ule aibu zao ziliwadhihirikia, na wakaingia kujibandika majani ya mti ya huko peponi.
Naam. Ndio. Unaona sasa wamejipata wako uchi, sasa wako katika hali ya kutahayari, wameenda kutafuta majani kujisitiri. Hapa kuna masomo mengi sana, ile hali ya kujitafutia majani.
Ndio hiyo sasa nimelipata hapo.
Umenielewa sasa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Kabisa.
Sasa tunapokuja katika awamu baada ya kupata kopo la maji, mpendwa mtazamaji, tutakuja kuangazia sehemu hiyo kidogo, kisha tuangalie sasa basi, now that, yani sasa kwamba dhambi imeingia, tufanye fanyeje? Tufanye fanyeje? Kwa sababu kulingana na hiyo hali vile ilivyo katika dakika hizi mbili ni kwamba sasa dhambi imeingia, mauti imepata kila mmoja wetu, na kila nafsi mpaka itaonja mauti.
Naam. Mauti.
Hali imeharibika kila mahali.
Hali imeharibika.
Hata kuna aya naomba tusome kabla hujafunga sehemu.
Ndio, ndio.
Qur'an 21:35.
Naam.
Kwa hiyo baada ya dhambi ndio mauti imekuja. Kwa hiyo kila nafsi lazima sasa inaelekea mauti.
Inaenda kuonja mauti.
Kwa sababu tumeasi, tumevunja maagizo.
21.
35.
Kila nafsi itaonja mauti, na tunakufanyieni mitihani kwa mambo hayo ya shari na ya heri, na kwetu nyote mtarejeshwa.
Unaona, kwa hiyo baada ya dhambi kila nafsi imeelekea kwenye mauti, maana tumeasi na mitihani imejaa.
Mitihani imejaa.
Mitihani ni mingi imejaa.
Kweli.
Jinsi ya kuepuka tumezungumza kule nyuma, ni kurudi kwa Mungu.
Mpendwa mtazamaji, haya yote tunayoyazungumza, matokeo tunayoyazungumza yanaletwa na hali moja tu, Ya kutotii. Na labda pengine tunaweza kutazama nyuma tukasema, na sasa Adamu na Hawa nao ni nini walikuwa wamekosa kama kila kitu kilikuwako, haka kamti kamoja tu? Lakini na wewe jiangalie leo. Kuna yale unajua kabisa haya hayampendezi Mwenyezi Mungu, lakini mara ngapi kisha mara kwa mara unayarudia yale, na una uhuru wa kufanya chochote kizuri cha mbele za Mwenyezi Mungu, lakini unajikuta mara kwa mara kale kazaka unakamenya. Tisa umepewa, tisa umepewa, bustani yote uko, lakini kale katisa kale unakamenya. Usije ukamlaumu Adamu. Wacha tupate kopo la maji tu, alafu tukirudi hapo tutachanganua zaidi. Usiende mbali mpendwa mtazamaji.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri.
Pastor Silas Sawe. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji, unatazama kipindi cha Chimba Chimbua. Hii ni awamu ya mwisho katika sehemu hii ya siku ya leo. Baada ya kupata kopo la maji. Kumbuka tulikuwa tumeangazia jinsi Mwenyezi Mungu alivyoumba kila kitu katika mandhari halisi, na mandhari yale ambayo ni mazuri ya umilele tu, raha mstarehe. Lakini baada ya Ibilisi kuja kuwatelezesha Adamu na Hawa kwa mujibu wa Qur'ani, baada ya Adamu na Hawa kuasi amri ya Mwenyezi Mungu, ndipo wakaanguka katika mitego ambayo sasa hivi kuna chungu nzima ya athari za kuanguka katika dhambi. Na tulikuwa tumeangazia sana upande wa Adamu na Hawa katika yale ambayo matokeo ya kufanya hivyo, matokeo ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Tukaona hawatuwezi sasa kumuona Mwenyezi Mungu sasa, tukaona ya kwamba sasa kuzaa kumekuwa ni kwa uchungu, kula ni kwa jasho, na michongome imekuwako, hali imebadilika na maisha pia yanakuwa mafupi, inafika wakati tunakufa, ambapo huko mpango wa Mwenyezi Mungu. Lakini hebu tumwangalie Ibilisi pia kwa upande wake, labda pengine tuanze kuangalia pia matokeo ya kufanya lile jambo kwa Adamu na Hawa kwa kuwahadaa yalikuwa yapi?
Matokeo ya Ibilisi.
Ya Ibilisi yalikuwa yapi?
Ibilisi, ukisoma kitabu cha Qur'ani sura ya 15 aya ya 39, akasema, kwa sababu wale wameshapewa hukumu zao, Hawa na Adamu, ikaja kwa shetani akaambiwa hii, akasema, Mola wangu, kwa sababu umenihukumia kupotea, basi nitawapambia viumbe vyako upotofu katika ardhi na nitawapoteza wote.
Naam. Ndio maana topic ya leo, mada ya leo inasema ni uovu.
Uovu.
Nitawapambia
Nitawapambia upotofu, yani uongo, lakini unapangwa mpaka unakaa ukweli.
upotovu.
Ndio maana Methali anasema iko njia inaonekana kuwa haki machoni pa mtu. Bi maana imepambwa. Lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Njia za mauti.
Kwa ni za ibilisi zinapambwa. Ni nzuri
No.
So kwa kifupi sasa, adhabu ikapewa Adamu.
Naam.
Huyu najua kuna mtazamaji pale yeye bado hajasikia. Sasa baada ya Adamu na Hawa kupewa adhabu zile, Ibilisi alipewa nini adhabu yake? Akiwa amezungumza naye Adamu na Hawa kwa njia ya nyoka. Nyoka adhabu yake ilikuwa nini?
Kulingana na Biblia tunavyoisoma tunakuta kwamba nyoka ama shetani baada ya kuasi, adhabu yake ya kwanza alipewa, alifukuzwa kwenye makao ya Mungu. Alifukuzwa kwenye mlima wa Mungu. Nikisoma kitabu cha Ufunuo, kwa sababu mtazamaji labda huenda angependa kuuliza ni wapi, labda wanasema sema tu. Katika Ufunuo 12:7 Biblia ina rekodi inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Okay.
Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuweko tena. Yule joka akatupwa, ile nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake.
Ndio.
Kwa kazi yake ni kudanganya. Yesu alimuita ni muuaji, mdanganyaji. Kwa alitupwa, ndio maana kazi yake inaendelea kwa sasa duniani tunaiona.
So hapo ni ile sehemu ya awali kabla haja kuja kumpata Adamu na Hawa.
Naam.
So uasi wake kule mbinguni ulimbidi afukuzwe, afurushwe, alitupwa.
Naam. Kabisa.
Sawa?
Naam, naam.
Sasa amekuja hapa, amemuingia nyoka.
Naam.
Sasa nyoka ametamka maneno yale kwa Adamu, kwa nini kwa Hawa?
Naam.
Kuna maneno yale ameingia mioyoni mwao, wale wameanguka. Sasa huyu nyoka mwenyewe adhabu yake ilikuwa nini?
Mwanzo 3:14 inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Ndio.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Sasa unaona adhabu ya Ibilisi.
Shetani akalaaniwa. Ndio maana ukienda kwenye Qur'ani Hiyo laana alipolaaniwa kwa Qurani akamwambia Mungu, sawa sawa, nimekubali hiyo laana, lakini nivumilie mpaka siku ya mwisho.
Mhm. Mhm. Isome, isome.
Ile sura ya 15 aya 39 ukiendelea chini, ninaomba isomwe, maana aliomba apewe muda na akapewa.
Isome. Ehe. Isome. Naam. Mhm.
Umefika anzia 35
Na kwa yakini itakuwa juu yako laana mpaka siku ya malipo.
Mhm.
eh?
Akasema Ibilisi, Mola wangu, basi nipe nafasi mpaka siku atakapofufuliwa viumbe.
Mhm. Mhm.
Akasema Mungu, hakika wewe nimekwisha kufanya katika wale waliopewa nafasi.
Mhm.
Sasa ndio alipopewa hivyo akamwambia Mungu.
Mhm.
Sasa akamwambia Mola wangu, kwa sababu nafasi umenipa, nitawahukumia kupotea.
Mhm.
Kwa sababu umenihukumia kupotea na nafasi umenipatia, nitawapambia viumbe vyako upotofu katika ardhi, niwapoteze wote.
Ehe, kwa sababu umenihukumia kupotea ndio. Mhm. Mhm. Wah.
Ndio kazi yake hiyo. Na anatumia viumbe. Kwa hiyo tunaona mchungaji katika ile awamu ya kwanza ya mwanzo alienda katika nyoka.
Mhm.
Lakini leo anatumia wanadamu ambao wanavaa suti na tai na nguo zingine za kawaida ili waweze kudanganya, kutoa sauti ya pili ambayo si ya Mungu, ili kuasi maagizo yake yote ya kuvaa, ya muziki, na kila kitu nakula, maasi kinyume na maagizo ya Mungu.
Mhm. Mm. Sasa hapo nataka tuingie kwa kina.
Naam.
Naona Nyango umetaja viwili vitatu haraka haraka kwa mpigo, lakini nataka tuingie hayo mambo ya Ibilisi ambayo anayafanya sasa hivi.
Naam. Naam.
Kwa sababu unajua kama nilivyosema pale awali ya kwamba mara nyingine tunaweza kuangazia hili jambo la Adamu na Hawa kuanguka na tukasema tu hawa watu walikuwa wadhaifu tena sana hawa watu. Yaani kila kitu kiko wanachagua tu tunda ambalo umekatazwa na umeambiwa utakufa na husikii. Na ndio maana nikasema ndio yule alikuwa ameambiwa kwamba kila kitu kula hii ukaacha. Usimlaumu Adamu, maana hata sisi nasi tumepewa 9. Kwa mfano unapokuja katika mambo ya zaka na sadaka, tumepewa 9. Hizo zote ni zetu, lakini unakuta ya kwamba hata japokuwa kuna 9 nzima, ile ya 10 ambayo Mwenyezi Mungu amesema leteni, inakuwa kwamba tunaila. Kwa hivyo tusimlaumu Adamu sana. Lakini mbali na hilo, tuje katika hiyo hali sasa ya kwamba
Kupamba upotofu kuwa ukweli,
kupamba upotovu. Nataka tuliangazie kwa kina, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanaendelea na yametuzunguka sote, mtazamaji akiwa anasikia baadhi ya mambo ambayo Ibilisi anayatumia kupamba uovu, mpaka tumo ndani ya makanisa, tuko ndani ya misikiti, tunaonekana tu watu wa ibada, lakini kumbe tumepambiwa maovu ambayo yanaendelea katika maisha yetu, tunakururana nayo tu na maisha. Tuangalie hizi mbinu mbalimbali ambazo Ibilisi anazitumia katika kupamba maovu.
kwa sababu anaweza tumia watu, anaweza tumia vitu, anaweza tumia matukio fulani kujiingiza hapo, kama vile alivyotumia nyoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
So labda tu ni tuangazie hizi swala la kutumia vitu, ni vitu gani ambavyo anavitumia?
Mm. Ehe. Mhm. Na tukiangazia vitu hivyo anavyovitumia, tuanze kile kitu alichokitumia pale Edeni, tuangazie leo kama hicho pia
Ambao leo Naam. Naam.
Naam.
kinatumiwa.
Pale Edeni alitumia chakula.
Naam.
Alitumia chakula, na chakula hiki ni kile ambacho Hawa alikuwa anakipenda, alikuwa na tamaa nacho.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hiyo nadhani chakula kimekuwa tatizo sana, kwa sababu hata ukisoma kidogo historia ya Biblia utagundua kwamba alitumia chakula, na ukija kwa Ibrahimu akazaa Isaka na Yakobo, chakula pale kikatembea vile vile pia.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Supu ya ndengu nini, urathi ukaenda kwa mwingine.
Mhm.
Sasa unaona upande, alafu hata Yesu alipokuja pia vile vile siku 40 la kwanza ile la chakula, ana mazoea hayo.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo alimpata Hawa, akampata Yakobo, akafikiria hata Yesu atampata.
Sasa tunapoangazia jambo hilo katika masuala yanayoendelea sasa hivi, maanake najua mpendwa mtazamaji anatusikiliza, nafikiri kuna jambo fulani litakuwa ni vyema kulitaja.
Naam.
Hii chakula bado Ibilisi anaitumia kwa wakati wetu ama ni mambo ya vitabuni huko tunakuzungumza?
Anatumia sana mchungaji. Kwa mfano kuna mnyama anaitwa kitimoto, mbuzi Ulaya, sijui ana majina mengi mazuri, nguruwe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna watu wamemuona kuwa ni msafi wa kuliwa tu, na wamemuona kwamba yeye akiingia hatii najisi bali kinachotoka.
Mhm. Mhm.
Na mengine mengi kama vileo vileo.
Mhm.
Kuna baadhi ya dini zimeruhusu, kwa sababu ni kazi ya Ibilisi kutumia wale manabii uongo kuruhusu vileo ambavyo Mungu alikuwa amekataa.
Mhm. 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 Mhm.
Wakati Biblia imekataa, Qur'an imefanyaje?
Imekataa.
Imekataa. Lakini watu ambao wanatumiwa na yule Ibilisi leo wamevihalamisha ama wamevihalalisha viweze kutumiwa.
Mhm.
Kwa hiyo inatumika sana leo.
Inatumika sana leo.
Naam.
Nataka tupate sasa ithibati kimaandiko. Ni kweli, lakini kimaandiko.
Naam. Oh, hey.
Kwa mfano Qur'ani sura ya
Oh.
Ndio.
Naam.
5:90, Mungu anasema hivi,
Mhm.
Naam.
ana kuhusiana na vile vitu anavyovitumia kupotosha watu.
Naam.
Mhm.
Anasema hivi katika sura ya 5 aya 90 kitabu cha Qur'ani,
Mm.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Mm.
Kwa hiyo tunaona kwamba kuna vitu hivi anavitumia. Utagundua kwamba bado kuna Waislamu wengine, kwa mfano ndugu zetu, bado wanatumia pombe, lakini hiyo ni kazi ya shetani.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna
Wakristo hivyo hivyo.
Wakristo vile vile pia.
Mhm.
Utakuta pia kuna wale wanaenda kwa ramli.
Mhm.
Kikiumana sana unakuta mtu anaenda both kwa Waislamu na kwa Wakristo pia, vitu kama hivyo vipyo.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini ni mipango ya shetani kujaribu kuwaonyesha kwamba utateseka mpaka lini, kimbia tu hapa, hii maneno imalizike.
Mm.
Ndio maana ukitembea matauni makubwa makubwa huwezi pita mita za kuhesabu bila kuona kibao kimeandikwa daktari fulani, daktari fulani, daktari fulani.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu amegundua kwamba watu wengi wana stress, watu wengi wana changamoto.
Wamitishamba.
Huyo shetani ndio ameleta watu na amewatumia hao watu kusema kwamba mimi naweza nikatoa suluhu.
Mhm. Mm.
Hata utashangaa mwingine anasema dawa ya utajiri, na ukifika pale anakuitisha fungu.
Mhm. Mm.
Dawa ya kisirani.
Mhm.
Sasa kwa nini yeye asijitajirishe kwanza? Unaona, kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo shetani anavitumia, ulevi,
Kila mtu akimjaribu kulingana na tamaa yake mwenyewe.
tamaa yake, anakujaribu na tamaa yako.
Mm. Mhm. Mhm.
Ukiwa unapenda chakula, anavimwaga vyakula vyote. Ndio unakuta wengi wanasema kiingiacho si tatizo, kitokacho ndio tatizo.
Mm. Mhm. Ya.
Hiyo ni mbinu pia ya shetani vile vile, maanake shetani anajua kwamba Mungu ameweka restriction ya kwamba kula hiki kwa ajili ya mwili wako na hiki kitadhuru.
Mm. Mhm.
Ndiye mwenye kuumba huu mwili, ametengeneza manual, lakini shetani anapiga vita manual ya Mungu kwa kusema wachana na hiyo maneno.
Ndio. Mhm. Mhm. Mm.
Nikiongezea mchungaji, kuna manual ya Mungu katika Zaburi 104 mstari wa 14.
Naam. Mhm. Ndio.
Biblia inasema huyaneemesha majani kwa makundi.
Mhm.
Ina maana majani wanyama ndio wanatumia. Lugha imetumika ya makundi.
Mhm. Mhm.
Na mboga kwa matumizi ya wanadamu.
Mhm. Majani kwa ajili ya wanyama,
Makundi wanyama, mboga wanadamu.
kwa ajili. Mhm.
Kwa sababu huu mpangilio tunaona leo pia wanadamu wameuharibu.
Mhm.
Leo wanadamu wamerudi kwa majani ambao ni ya makundi.
Mhm. Mhm.
Kama vile inajulikana sana inaitwa miraa
Na mugoka.
na hizo zote hizo.
Mhm.
Na hizo kwa sababu wanaziharibu, ndio tunaona Mungu anazungumza katika Zaburi 106 hapa mbele mstari wa 20.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anasema wakaubadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tayari wanadamu washabadili utukufu, Mungu alikuwa ameshawapa. Wamegeuka kuwa mfano wa ng'ombe mla majani.
Hiyo ikimaanisha kwamba ukichukua ng'ombe ukiweka hapa na majani, alafu na binadamu kamweka hapa na majani yake, alafu kasema on to max go, baada ya dakika 10 ng'ombe amejaza, amefura huku, binadamu naye amefura huku.
Naam.
Unajua tabia ya ng'ombe ni kwamba ndio anakula majani, lakini anakuja anatulia kabisa. Sasa haendi mahali, sasa anayatafuna kweli kweli, hata kama ni usiku anateua na
Pole pole taratibu.
Anayarudisha, yani ina chiu card.
sasa muangalie hiyo aya, ninaona inamuanisha kabisa na madhara makubwa.
Na ina madhara makubwa kwa sababu watafunaji wengi mchungaji, meno yao yameisha.
Mm.
Hawana meno, ni ya kuwekelea tu.
Mhm. Mhm.
Wakati Mungu hakutaka, alitaka uwe na meno yako. Hebu wacha nisome kitabu kimoja cha Hosea 4:6, alafu mwalimu nitayarishie Qur'an 47:12.
Mhm. Mhm.
Yale yale maamrisho pia yako kule.
Ndio.
Katika Hosea 4:6 kuna jambo moja ambalo Mungu amezungumza, kila jambo kilifanya kinyume basi kuna madhara yanafuata.
Mm. Ni kweli.
Maana aliumba mti, alijua mti si mzuri kwako.
Ndio.
Matokeo yake yatakuumiza, utaumia ama utapata magonjwa.
Mhm. Na akasema waziwazi usile amba.
Usile.
Mhm.
Ndio maana leo tunakufa magonjwa ya kansa, sijui nini, high blood pressure, vitu vimeongezeka.
Mhm. Mm.
Katika Amosi 4 mstari wa 6 Biblia yangu inasema hivi, tafsiri
Mhm. Mhm. Mhm.
inasema mimi nami nimewapa usafi wa meno.
Mhm.
Acha nirudie. Mimi nami nimewapa usafi wa meno yote, kama vile Mungu aliwapa usafi wa mazingira.
Amen.
Tuliona pale nyuma kutumia mazingira yawe safi na kila kitu usiharibu.
Naam. Mhm. Mhm. Kila kitu kilikuwa chema.
Kila chema.
Mhm.
Kwa hata Mungu anapenda kuona pia ni msafi wa mwili na pia ni msafi wa roho, ili uwe na afya nzuri ya kumfanyia kazi.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Lakini tukivunja mpangilio basi hutakuwa na hata usafi wa meno, maana tumeharibu. Sasa itakwenda kinyume.
Mm.
Nisomea 47:12 kuna nikimalizia sehemu ilipo.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu atawaingiza walioamini na wafanya mema, atawaingiza katika mabustani yapitayo mito mbele yake.
Mhm. Mhm.
Lakini waliokufuru hujifurahisha hapa duniani, nao hula kama walavo wanyama.
Mhm. Ujifurahisha.
Na moto ndio makazi yao.
Hatari. Kwa mchungaji, naona kuna hii ni Qur'ani sasa.
Hii ni Qur'ani sasa. Hapa inasema wanakula kama ng'ombe, na hapo wanakula kama walavyo
Kama ng'ombe,
Yaani
wanyama.
wanyama.
ukiwaweka hakuna tofauti, ukiwaweka hakuna tofauti.
Hakuna tofauti. Vile ng'ombe anavyotafuna, pia gomba shavu limevimba hivi ukiliangalia.
Na unajua tunapozungumzia hilo, japokuwa sio main topic yetu, lakini haya ni madhara ya kutii, ya kutotii. Inafanya mpaka unasikia sauti ya Ibilisi kuleta mwongozo mwingine tofauti na ule ambao Mungu ameuweka.
Naam.
Mungu ameweka majani kwa ajili ya wanyama, akaweka mboga kwa ajili ya wanadamu. Sasa wanadamu tumegeukia majani, tunakuwa na tabia za kama nyama.
Majani tumeacha mboga.
Na ukumbuke tuko katika ile uchambuzi wa ile aya inayosema anawapambia.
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 Na unaona watu wanapokaa na kukaa vikao vyao usiku, ni wakati wa kulala, mwili mchana umetumika, unatakana uwe na umalazi, lakini sasa hapo ndipo unachanja polepole. Na mnaenda karibu saa 8, saa 9, alafu ndio unalala. Yani
Inaondoa mpaka usingizi.
Lakini kuna jambo lingine mwenyekiti.
naam.
Warumi 1:26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi yao ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo, waliacha matumizi yao ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsi zao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao.
Na unajua haya ni mambo yanayotendeka hata sasa, hata kwa viongozi wa makanisa wengine, viongozi wa dini pengine.
Naam.
Na sisi ni makanisa tu, kwa pande zote mbili, kwa Uislamu na kwa Ukristo, nakuta mambo hayo yanazungumzwa hapo sasa, ya kugeukiana mwanaume kwa mwanamume yanatendeka. Na katika dunia hii imejaa nzima, mwanamke kwa mwanamke, hata mpaka ndoa zinafungwa kabisa.
Mwanamke kwa mwanamke. Mipango yote hii ni ya Ibilisi katika hali ya kuwapotosha watu, maana alipewa nafasi, anawapotosha watu kwa njia hizi.
Ni ya Ibilisi. Muda wetu umeenda, lakini walimu wangu shukrani kwa yale mliozungumza. Dakika moja moja tukimalizia, mpendwa mtazamaji, neno lako la mwisho.
Naona bado tuna dakika 10 hivi.
Ndio dakika 10 hivi.
Sasa katika hii hali mchungaji, naona si tu
Haya. Kwani zangu naona kama nimeziangalia makosa hapa nini? Sawa. Ehe.
katika hii hali tunaona ya kwamba si tu katika hiyo hali ya pia shetani ametumia pia watumishi. Si tu vyakula, kuna watumishi ambao wamekuja wametumia Biblia lakini katika njia ya kuigeuza.
Okay.
Ndio katika Mathayo 24:24 nasema kwa sababu kutatokea makristo wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu.
Ndio.
Kwa leo Ibilisi anatumia watu kufanya ishara na miujiza ili watu wawafuate, kama vile tuliona pale wakati mwingine kwa kipindi kingine kilipita.
Kilichopita.
Kwa hiyo watu pia leo wanatumiwa na Ibilisi kuleta miujiza ya uongo, na mwisho wake unasikia mwingine analia, nimeibiwa, nimepoteza hela zangu, nilipeleka hela niombewe ziongezeke, lakini hazikuongezeka, zimepungua na kadhalika. Kwa matokeo yake tunakuta kwamba pia vile vile watu wamepotea.
Wamepotea.
Naam.
Na hata miziki ya kidunia ndio unaona ukisoma Amosi 3:25, 5:23, Mungu Amosi anaambiwa na Mungu maneno fulani pale.
Ndio.
Kama umefika, hebu mwalimu utusomee pale.
Inasema hivi, ni Amosi, aya nzuri sana Mwalimu Fondo unatoa. Inasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu.
Sasa ukiona si kwamba Mungu hapendi tumwimbie. Kusoma Zaburi 156 anasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Amsifu Bwana, ndio.
Lakini kwa nini anakataa? Anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Ukienda ya 26 hapo ni kwamba badala ya kumtukuza Mungu walikuwa wanatukuza masanamu na miungu mingine.
Okay.
Mungu akasema mimi sitaki kusikia. Kwa sababu hiyo sitaki kusikia. Kwa hiyo kuna shetani ni mjanja na ametumia uimbaji, akaleta uimbaji wa dunia ndani ya kanisa.
Ndio.
Unajua ana hekima yake katika kufanya hivyo, maana aligundua kwamba nitawapataje wa Kristo. Kwa hiyo akaamua sasa kuchukua wale wa dunia kuwaleta hapa ndani ya kanisa ili kusudi wachukue ile mitindo ya kule ingie ndani, ili ionekane kwamba watu wa dunia basi kama mnacheza hivyo na vinamfanya msimjue Yesu, njooni basi hata huku huku mcheze hivyo hivyo.
Ingie ndani.
Ndio unakuta sasa hata katika uimbaji shetani amechukua nafasi kubwa sana.
Na akazipa vitengo vile vile, kama kuna rap, kuna reggae, kuna ndombolo, pia ikapewa vitengo hivyo na vya injili na rap na reggae na kila kitu cha Mungu. Sasa unakuta mwimbaji anaimba, lakini labda mwanamume ameshuka stadi, visikio ameunda vizuri, ameangusha nywele, ni mwanamume kabisa huyo. Longi pia amevaa, sijui ni kama haina mshipi inaanguka na kadhalika, lakini anapiga nyimbo za injili na watu wanamsikiliza.
Sasa ni katika ile kupamba uongo na kuwapotosha watu wengi, na watu wengi wameingia katika hili, wameingia katika hili.
Mm.
Madhara ya dhambi yamejaribu shetani amekoroga watu wengi sana katika ulimwengu wa sasa.
Mpendwa mtazamaji, ninajaribu kukumbuka baadhi ya mambo haya tunayoyazungumzia, jinsi ambavyo siku hizi yanaathiri vijana. Unakuta amepamba kwa tamaa ya watu kuwa na mali, amepamba mambo mengi ya namna vile ambavyo anaweza kuharibu vijana. Unakuta vijana wanajiingiza katika makundi mpaka wanamwabudu yeye Ibilisi mwenyewe haswa. Ibilisi amekuwa ni mwenye kuabudiwa sasa, unaona. Na unakuta vijana wako pale, lakini tamaa yao kubwa sana ni kwamba wawe na hiki, wawe na kile, mpaka wengine wazazi wanatumia fedha kupeleka watoto wao shule, kumbe watoto hawasomi shule, ni raha mstarehe kule, na pengine wameingia katika makundi kama haya, wanaingia katika mihadarati, wanaingia katika maanasa aina mbalimbali za anasa, jinsi vile Ibilisi anavyopamba watu, na wengi wanakosekewa katika maisha yao.
Na ni kweli mchungaji, maana kama kuna hatari kubwa ambayo tulisahau kwa vijana ni mtandao. Mtandao umekuwa unatumiwa ni nambari 1 ambayo inasambaza habari kwa haraka, ambayo Ibilisi anatumia sana.
Sana kabisa.
Ameweka pale jinsi ya kuvaa vibaya, vitu ambavyo Mungu hataki amebandika pale kwenye mitandao. Picha mbovu mbovu ziko mtandaoni.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo Ibilisi kule ndiye amepiga, ndiye amejua vijana wanapenda huko. Huko ndio wanakesha kila wakati. Na kamari na kadhalika. Kwa hiyo huko pia kuna haribu sana.
Mfano nilikuwa Ukunda kule Mombasa, na pale posta, posta iko huku, barabara iko hapa katikati, alafu huko kulikuwa na muhadhara.
Naam.
So nikawa niko ng'ambo hiyo, na nikaona mmoja kati ya watumishi ambao tunafanya kazi na wao, na hakai maeneo ya Ukunda, anatoka mbali sana. Lakini nikamwona yule si ni fulani. Nikachukua simu nikampigia, nikasema fulani, uko wapi? Nasikia hapo mahali ulipo pana kama kelele kelele. Asema bwana, niko Eldoret hapa, najiandaa kuingia kwa muhadhara. Na anaenda kumtetea Yesu pale kwa muhadhara. Mimi nikasimama nikavuka upande wa pili, kabla hajapenya kuingia nikaje nikamsalimia. Nikamwambia, vipi ustadi, habari ya Eldoret? Sasa ni watumishi hawa, lakini bado shetani amewateka nyara katika hali ya kutumia mitandao kudanganya. Familia ngapi zimeharibika kwa sababu ya WhatsApp, kwa sababu ya Facebook, Instagram, vitu mingi sana. Na ni kazi ya shetani kuleta mbinu za kisasa. Mpaka leo unagundua kwamba hata baadhi ya wachungaji, washiriki hawana Biblia zile za hard copy. Ana simu tu, unamuona anaenda tu hivyo. Na shetani, mbinu ya shetani hii. Kuna vitu vinafanyika, hususan Biblia tunazozitegemea za simu, zinafanywa vitu vitu hapo, na ni mpango wa shetani. Sasa ukitegemea hivyo utagundua aya fulani haipo na unaamini hivyo, na ni au wengine imebadilishwa, imewekwa sumu fulani. So ni Mungu tu asaidie sisi.
Na hilo jambo tunapomalizia, kwa sababu nadhani imebaki kama dakika 2 sasa za kiukweli. Wakati ulikuwa sijaangalia vizuri. Tunapotamatisha na tukitamatisha swali hili la mtandao, unakuta athari za mambo ya mtandao zimeingia mpaka ndani ya kanisa, ndani ya mahali pa ibada, ambapo watu wanaketi huko na ni mwili ndio uko pale, lakini akili, roho na mawazo ya watu yako nje. Maanake saa yote wako kwenye mtandao, wanachati, wanaangalia vitu na wakati mahubiri yakiendelea.
Wakati mahubiri yanaendelea. Naam.
Na unakuta haya mambo yako sana, si kwamba ni kitu ambacho kinasemwa tu, lakini yako na ni athari na mapambo yale ambayo Ibilisi anayaweka katika laini hii ya mtandao.
Hata mavazi pasta, tunasahau hili la mavazi lipo sana kwa sasa. Utakuta kwamba kanisa linaendelea, mtumishi anahubiri, alafu kunaingia dada pale amevaa wanaita miniskirt, mwili maumbile yote yako nje. Alafu badala akae kule nyuma kwa sababu amechelewa na mahubiri anaendelea, ana viatu high heeled shoes ndio ta ta ta, anakwenda anatafuta kiti kule mbele. Watu wanaacha mtazamo na focus yao kwa mahubiri, wanaangalia maumbile ya Mungu.
Hata si watu sana sana ni yule mhubiri, maana mhubiri huenda kama hana roho sana ata lose focus. Aanze kupiga haleluya ambazo hazikuwa zimepangwa pale. Kwa hiyo inakuwa inaharibu. Asante.
Tunazungumzia juu ya mada ya uovu, mpendwa mtazamaji, nadhani tunapotamatisha sasa imemalizika na mpigo mkali. Ndio hivyo mpendwa mtazamaji, tunacheka, lakini haya ndio maneno na ndio mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa sasa. Kwa kifupi tu ni ya kwamba dunia imejaa uovu, na katika haya yote tujue mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Ni mauti, kama Warumi anavyozungumza. Na nadhani ni jambo la kufikirika kwamba tuje tuanze kuwaza sasa, kwa sababu tusiangalie tukasema wale ndio wanafanya. Yule akiwa anavaa miniskati, yule mwingine anakula zaka.
Huyu mwingine anaiba biashara yake, anatia uongo. Unaona, unauza kitu fulani, unasema bei yake ni kitu fulani, ukiambiwa punguzia, unamwambia mtu nipunguze nikule nini? Unajua kabisa kuna faida bado utabaki nayo. Basi ukisema nikule nini, si ni uongo huo? Na fedha hizo hizo ndio tunazitumia kutoa zaka huko na kuendeleza. Jamani, kila mmoja wetu amewekewa mapambo aina tofauti tofauti. Nadhani ni wakati ambapo uchukue muda na kujifikiria biashara yako wewe. Je, kuna vitu gani ambavyo labda pengine unavifanya ndani ya biashara yako viko kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu?
Naam.
Hali unavyoingiliana na watu, majirani, mazungumzo yako, tamaa zako, mielekeo yako, jinsi unavyotumia mitandao, mavazi, vyakula unavyotumia.
Mavazi yako.
Je, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu hayo unayoyafanya? Ni wakati wa kujiuliza mwenye kibinafsi. Na katika runinga hapo utaona namba ambayo iko hapo. Iwapo pengine uko na maoni fulani, iwapo pengine uko na maombi fulani, iwapo pengine uko na swali, unaweza kuuliza na kisha tutakufuatilia. Na ikiwa unahitaji maombi maalum pia usisite kutaja hilo. Na kwa sasa tunataka tufanye maombi. Aliyetufungulia ni mchungaji Onyango, mchungaji I mean, ni Evangelist Onyango, na mchungaji Fondo atatumalizia. Tunataka tufanye special prayers, tufanye maombi ya kipekee kwa watu baadhi ambao mchungaji Fondo ni kweli wanaelewa wanapojichunguza katika maisha yao, wanasema enyewe mimi kuna mapambo fulani ambayo najaribu kabisa, ibilisi haya analetea kila wakati, ni yawache, lakini ninashindwa. Ni mzigo, umekuwa mzigo kwangu, najaribu lakini uovu huu unaniambata tu. Anahitaji maombi ya kuweza kufunguka katika hali hii. Na kuna wengine ambao wanatamani kabisa waweze kuingia katika hali fulani ya kimaisha, lakini hawawezi. Ibilisi amewafungia baraka ile kwa sababu anataka kuwatesa katika namna moja au nyingine. Nadhani ni wakati ambapo, mpendwa mtazamaji, tufanye maombi haya ya kina kwa maalum. Unaweza kutulia pale ulipo, mchungaji akifunga sehemu hii kwa maombi na Mungu atakubariki.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa nafasi na fursa ambayo umetupatia. Asante kwa kipindi hiki na yale ambayo umekusudia tuweze kuyajua kuhusiana na uovu. Mungu wa mbinguni, tumejichunguza kila mmoja wetu, hata mtazamaji, na huenda ndani ya nafsi yake kuna kile ambacho anakipitia, kuna kile ambacho anakifanya, kuna kile ambacho amekusudia katika maisha yake, anang'ang'ana kwa nguvu na uwezo aweze kuachana nacho ili akaweze kukurudia wewe na kuyafanya yanayokupendeza, lakini ameshindwa kwa nguvu zake na uwezo wake. Bwana amesikia sauti yako na masaa haya tunamweka mikononi mwako. Mungu wa mbinguni, nyosha mkono wako wa nguvu, kamshike mpendwa yule, na Bwana ukamwezeshe ili akapate kuachana na kile ambacho anakifanya ambacho huenda kimemshinda kukiacha katika nafsi yake. Una uwezo huo, na ndio maana tunamkabidhi mkononi mwako. Msaidie ili akaweze kuachana nacho na akafanye kile kilicho kweli, akakukaribie katika familia yake, katika mitandao yake, biashara yake na kila kitu anachokifanya, wacha akifanye kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa sababu umesikia. Asante kwa kutenda, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Amen, amen. Mpendwa mtazamaji, ubarikiwe sana kwa kuambatana nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi tamatini mwake. Kwa hakika kimekuwa kipindi murwa kabisa tulipozungumzia juu ya uovu. Ni Chimba Chimbua, na hadi wiki ijayo, Mungu akubariki.
Sisi sote wanadamu,